Naam, sasa tuangazie taarifa ambayo imegonga kwenye muktasari wetu kuhusiana na vikoba na hatari katika ndoa. Uendeshaji na ushiriki katika vikundi vya kuweka na kukopa pesa bado imekuwa mwiba mchungu kwa kina mama, wakijikuta na changamoto katika jamii inayosababisha hadi kuvunjika kwa ndoa ama mfarakano. Safina Yasin ana taarifa kamili.
Katika maisha ya mwanadamu kuna kila jitihada za kujikwamua kimaisha ili kupunguza makali yake, na hapa mbinu mbalimbali hutumika. Mwanamke kama mlezi, harakati huwa nyingi. Wengi hujikuta wakiingia kwenye vikundi vya kuweka na kukopa pesa maarufu kama vikoba ili kuyakabili maisha vyovyote iwavyo.
Kwa kweli vikoba kama vikoba vimetusaidia sana. Unavyoweka hisa na baada ya hisa zile tunagawana, vimekuwa vina manufaa makubwa.
Kusaidia kunasaidia kwa malengo. Kama kwa mfano mimi nikifanya biashara nikiingia kwenye kikoba najua siku fulani nadaiwa kwenye kikoba. Na issue sana wanawake tunatamaa, unataka kikoba, unataka ukachukue mkopo, ndio hicho tunachofeli yani. Lakini kuchukua kitu kimoja, Mungu anaweza kusaidia ukatoka.
Kwa wanawake wengine vikoba ni mwiba kwao.
Hapo wenye vikoba vinne vitano ndio unakuta wale sasa ndio wanadaiwa mpaka unakuta mpaka nyumbani wanakimbia, yani nyumbani hapakaliki, mpaka chumba chako ulichokipanga mwenyewe unakiona sumu. Kwamba nini madeni yamekuwa yamekuzidi. Sasa mimi mazingira yake na maisha kama haya, na kwa nini nifanyeje? Mimi siyahitaji.
Vikoba, vikoba. Vikoba zimwi la kuwatesa wanawake kwa waume.
Shida ni kwamba wake zetu wanakwenda kukopa, wanakopa na baada ya kukopa wanapokuwa warejeshe yale marejesho, wale watu wa vikoba wanaturudia sisi na kutuchukulia mali zetu za ndani.
Vikoba vinavunja ndoa huku nyumba ikiwa ya moto.
Vikoba vinatuletea shida, vinatuletea shida na vinasababisha muda mwingine mimi kama mimi na wengine wengi vinatusababishia kutengana na familia zetu, tunaachana na wake zetu na lawama zinakuwa nyingi sana.
Vikoba amekuwa adui mkubwa kwa baadhi ya wanaume.
Kwa sababu mtu anaweza akaenda kuchukua kikoba nia yake yeye katika vikao, labda katika vikao vyao, labda wakanunue vijola, waende wakaonekane katika masherehe.
Kwa hiyo tu kuna kikoba kingine nacho kilikuja nacho kinamdai huyo huyo. Kwa hiyo vikoba ni shida kwenye maisha ya ndoa.
Lakini je, wakina mama wanakosea wapi?
Watu wengi hatuna elimu ya fedha, kwa hiyo tunaweza tukakopa kwa ajili ya vitu ambavyo kiukweli si vya msingi sana, na yawezekana vikawa vya msingi pia, lakini labda sio vitu ambavyo vinatakiwa viingie kwenye mkopo, labda ni vitu ambavyo vilitakiwa viingie kutoka kwenye kipato chako cha kawaida.
Sasa nini kifanyike?
Cha kwanza lazima watu wawe na elimu sahihi ya fedha, kwamba nijue fedha yangu inavyokuja naifanyia nini, ili tusipeleke kwenye matumizi ambayo sio ya msingi. Lakini tunavyotengeneza vikoba lazima tuweke katiba na misingi ambayo inaweza ikalinda sio tu kikoba, lakini vile vile na wanachama wa kikoba.
Bila shaka kwa hali ilivyo, inahitajika jitihada za lazima kumwokoa mwanamke ama kumpa elimu maridhawa ya kuitafuta shilingi na kuondokana na hii inayomnyanyasa kwenye jamii. Safina Yasin, TBC.
Namni Safina Yasin na taarifa hiyo ya mambo ya vikoba na hatari katika ndoa. Glory, vipi mnakuwaje tena mambo ya mnakopa mnashindwa kurejesha, hamjipangi, tatizo nini?
Kwani chanzo hasa nini mpaka mama anaenda kukopa?
Vipo vitu vingi, mnaweza ukasema mahitaji yameongezeka nini, lakini vile vile saa nyingine tamaa pia.
Hivi kweli mtu tamaa ikufanya ukakope kwenye kikoba?
Mama mwenyewe ameongea pale mmoja hapo. Auridhiki. Lakini pia ukiangalia ukija kwenye pointi ya msingi kabisa kutaka kujiendeleza kiuchumi, hiyo nayo ni sababu, ila sasa matumizi ya hizo pesa na mipango inakuwa ni shida.
Lakini kwa yani nadhani kuna sehemu kuna jambo aliko sawa. Vipi wa baba? Tuache labda wamama ambao wako peke yao. Wamama ambao wako kwenye familia, tumeambiwa ni janga katika familia. Yule mama pengine anakopa kwa ajili ya biashara, anakuta mtoto huku hana viatu, hana daftari. Ukiingiza hela kule tayari umeshaitoa kwenye msimamo wake.
Kwa hiyo inabidi ubadilishe matumizi.
Lazima ubadilishe matumizi kwa sababu pesa ya kikoba, kama pesa ni ya biashara ifanye biashara. Pesa ile inapotoka kufanya biashara ikaenda kwenye huduma, changamoto inakuja hapo.
Elimu ya fedha inahitajika sana.
Kwa baba pia muwajibike.
Una uzoefu nini kwa kushiriki?
Muwajibike.
Tupate matangazo, tuendelee hapa na Kwenye nini sokoni, ushanivuruga.